Mirindimo ya sauti za kelele, shangwe, nderemo na firimbi zote kwa pamoja kutoka Chuo Kikuu cha Maasai Mara na mazingira yake itakuacha na maswali mengi wewe usiyefahamu ni nini haswa kinaendelea. Ni vita? Ni moto umezuka? Ni maandamano? Au ni sherehe? Basi idadi kubwa ya wanagenzi wa chuo hiki, haswa wafuasi wa mrengo wa kisiasa wa Comrades Action Party au CAP, wameonekana kuanza sherehe za kushabikia chama chao cha kisiasa. Hii ni kwa sababu kimeibuka na delegates wengi walioshinda kwa uchaguzi wa viongozi wapya wa chuo hiki ambao umefanyika hii leo. Safari nzima ya hafla ya uchaguzi iling'oa nanga alfajiri ya leo kuanzia mwendo wa saa 12:30 za asubuhi hadi saa 12:30 za jioni, wakati shughuli za kuhesabu kura zimetamatishwa. Kipindi kizima cha upigaji kura kimechukua muda wa takribani masaa 12. Zoezi hilo lilifanyika katika jengo la ukufunzi la Professor Jonathan Ole Karai Lecture Halls Complex, ambapo kabla ya saa 1 za asubuhi lilikuwa limejaa wanafunzi hadi pomoni waliokuwa wamepanga mstari kwa ajili ya hafla hiyo ya upigaji kura. Shule sita ambazo zimo chuoni hiki zilihusika katika upigaji kura, ambapo kila shule iko na vitengo mbalimbali. Kwa mfano, School of Arts, Humanities, Social Sciences and Creative Industries iko na vitengo kama vifuatavyo: Department of Social Sciences, Department of Humanities and Public Administration, Department of Media, Film and Communication na kitengo cha Language, Linguistic and Culture. Sekunde, dakika na masaa yalikatika zoezi hili bado likiendelea salama hadi pale migogoro midogo midogo ilikuwa ikishuhudiwa, lakini walinda usalama wa chuo hiki pamoja na maafisa usalama wa jiji la Narok waliweza kushughulikia na kuhakikisha kana kwamba hali ya utulivu na amani ipo. Upigaji kura umekamilika mida saa 10 ambapo hafla ya kuhesabu imeanza. Delegates kadhaa wameweza kuibuka washindi katika uchaguzi huo ikiwemo Vicky Koech katika kitengo cha LLC, Rajab Fondo, Samuel Bwire na Blessing Chepkosgei waliokuwa kwenye kitengo cha MFC pia wameshinda miongoni mwa wengine wengi. Delegates ambao wameshinda kupitia mrengo wa Comrades Action Party au CAP ni 26 na wale walioshinda kupitia mrengo wa Comrades Focus Alliance CFA ni 22. Ushindi wa CAP kuibuka na idadi kubwa ya delegates walioshinda umefanya wafuasi wake kuanza kusherekea, ambapo wameanzia STC kupita Gate D na kuzuka chuo wakisherekea hadi kuingilia lango kuu la chuo hiki. Nikiripoti moja kwa moja kutoka Chuo Kikuu cha Maasai Mara, kaunti ya Narok. Jina langu ni Alex Waita.